Inawezekana watu wengi hawakuelewa Burna Boy aliposema yeye na washikaji zake ni City Boys. Yes, alipoachia goma la City Boys alikuwa na maana kwamba yeye na washikaji zake ni City Boys, wakaka wake mjini mjini, unaelewa eh? Sasa nafikiri movement za City Boy zimeanza kuonekana mara baada ya kuongeza also known as nyingine, aka nyingine. Siku hizi hawamuiti Burna Boy, siku hizi wanamuita Grammy Boy. Burna Boy bana anajiandaa, anajiweka sawa kutumbuiza kwenye hafla za utoaji tuzo za Grammy kwa mwaka 2024. Yes, zinatolewa pale nchini Marekani, mjini Los Angeles, kwenye ukumbi wa Crypto ambapo zitafanyika February 4 mwaka huu 2024. So Burna Boy anakuwa ni msanii wa kwanza sio tu Nigeria lakini Afrika kwa ujumla kutumbuiza kwenye tuzo za Grammy, kwenye hafla za utoaji tuzo za Grammy. Wow, what a oh. Noma. Karibu sana, hii ni E-Trending Rick Media, your girl Sarafina Jero, always napewa push kubwa na ndugu zangu wanaitwa Mtash Motors. Wao wanapatikana Kachube Road pale Makumbusho. Nenda sasa hivi ofisini kwao ukaagize gari yoyote unayohitaji au ukachukue gari ambazo ziko kwao. Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nao mapema kupitia namba 0717 712 221 au wacheki Instagram sasa hivi wana magari mengi wameposti, so kachagua unayoitaka au ukaangalie magari yao yakoje. Wacheki saa hii kupitia Instagram account yao ni mtashi_motors. Niko nao hapa. Sasa kama nilivyokuambia, movement za City Boys zinakuwaga ni kubwa kubwa. Sasa huyo City Boy akiwa giant, basi hatua yake inakuwa kubwa kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo msanii wa Nigeria Burna Boy anavyozidi kujizolea mihela, lakini pia nafasi kubwa kwenye muziki wake kupenya kimataifa zaidi na zaidi. Yes, Burna Boy anatarajia kutumbuiza katika hafla za ugawaji tuzo za Grammy ambazo zitafanyika February 4 mwaka huu 2024 katika ukumbi wa Crypto huko Los Angeles nchini Marekani, as I told you. Na nimekuambia kwamba anaweka historia ya kuwa msanii wa kwanza wa Afrika, sio tu Nigeria, Afrika kwa ujumla kutumbuiza katika tuzo hizo za Grammy. It's been a while. Kuzungumzia Grammy eh. Sasa Grammy is coming na Burna Boy amepata shavu la kuperform. And by the way, if you don't know, now you have to know kwamba Grammy ndo tuzo kubwa za muziki duniani kote. Yani nchi zote zinaangalia Grammy. Yani ukiwa nominated Grammy, sio tu kuperform au kushinda tuzo hiyo. Yani ukiwa nominated tu, we umeweza, umeweza tena, umeweza sana. Yani so big shout to Burna Boy, unajua yani kukuconsider sio tu kuwa nominated, wakina WIZKID wana tuzo hizo za Grammy kupitia ngoma walizoshirikisha wakina Tems, lakini kupata wasaa wa kuperform, that's cool, that's cool. Hamna aliwahi kupata. So Burna Boy, big shout to him na management yake, mama yake ndo manager wake na management team yake nzima ya management. So big shout to them. Historia inakwenda kuandikwa Los Angeles nchini Marekani. So what are you waiting for? Congrats to him. Haya bana, una lolote, you know where to drop your comment. Drop it and drop it now. Bye bye.